Ikiwa ni njia mojawapo ya kubainisha na kutofautisha makabila kadha nchini, mila na tamaduni ni vigezo muhimu kwani kila kabila huendesha shughuli zake kwa utofauti mkubwa. Kabila la Wapemba huaminika kuingia nchini kabla ya uhuru wa mwaka 1963 na kukita kambi katika maeneo ya pwani hasa kaunti ya Kilifi kutokea katika kisiwa cha Unguja yaani Zanzibar, kufikia sasa wakijumuisha zaidi ya watu 7,000 nchini. Ikiwa tarehe 27 mwezi Julai, Rais Daktari William Ruto alitia saini stakabadhi za kuwatambua rasmi kama kabila na kuwapa uraia zaidi ya Wapemba 7,000.
The Pemba people from the coastal of Kenya be recognized as an ethnic group in Kenya and be issued with the relevant identification documents in accordance with the Constitution and the laws of Kenya.
Wapemba kwa kiasi kikubwa hujihusisha na uvuvi na ukulima kwa kiasi kidogo ili kujikimu kimaisha, hapa wakipata chakula na pia kuziuza samaki kupata kipato cha kufadhili shughuli zao za kila siku.
Wapemba, nyinyi mmechangia sehemu kubwa katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi ni wavuvi hodari.
Wazee na wanaume hupewa nafasi kubwa ya kutoa uongozi na pia kutunga sheria za kinyumbani, wakijukumika sana katika masuala ya kutatua mizozo na pia kuzilinda familia zao. Wanawake nao wakifanya kazi za kinyumbani na pia kuwatunza watoto. Kabila hili kwa kiasi kikubwa huaminia katika dini ya Uislamu, ingawa kuna baadhi ya Wakristo kati yao, hapa wakifanya upashaji wa tohara kwa watoto wa kiume na pia harusi za kitamaduni na za kisasa.
Tuachia tumeheshima kuitunza vyema, ndoa ni hazina.
Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.